Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawe tuko Makomboani hapa Masjidur Rahman katika eneo la Kaloleni, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuleta amana ambayo imetoka kwa mandugu zetu, na amana yenyewe ni shilingi 76,500, 76,400, shilingi 20,000 imetoka kwa ndugu yetu Swaleh kutoka UK, na shilingi 56,400 zimetoka kwa madada zetu wa kutoka Oman. Na pesa hii nimetakiwa nilete hapa kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, wale mayatima 20 ambao tulisema hapo awali au katika video iliyotangulia kwamba hali yao ni ngumu na wanasoma katika madrasa hii mnaiona hapa. Kwa hivyo tutawaambia wale ambao waliweza kutuma michango yao hii kwa minajili ya mayatima kama hawa, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Pesa kama hii inshallah itawasaidia mayatima hawa katika upande mbalimbali, upande wa masomo yao ya shule na masomo yao ya madrasa, na pia kwa upande wa chakula na mavazi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shukran, shukran kwa wote ambao kwamba mmetusaidia kwa sadaka zenu. Inshallah tunaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwajalia kila la kheri. Naam, wanafunzi kwa sasa hivi wako shuleni, bado hawajafunga shule zao. Ndio maana mnatuona hapa tupo wanaharakati wa msikiti ambao maratib na kina mama. Kwa upande wa wanafunzi wameenda mashuleni mpaka Jumamosi insha Allah. Katika hali ya kuongezea ni madrasa za watoto. Hapa tuliposimama tunaomba ujenzi wa madrasa insha Allah. Ikiwa itawezekana muweze kutujengea ujenzi wa madrasa hapa ambapo kwamba tuko, ili watoto waweze kusoma, kwa sababu tunavyoongea madrasa imekuwa ndani ya msikiti kwa wanawake. Hiyo inakuwa changamoto kwa upande wetu sisi walimu. Na lingine ni kuhusiana na changamoto ya mshahara kwa walimu, pia tunatatizika kiupande wetu, tuko wawili, mimi pamoja na ustadha inshallah. Kwa hapo ndugu zanguni, naomba mtufikirie ili tuweze kusukuma ili gurudumu la dini ya Kiislamu liweze kusonga mbele biidhnillahi alkarim inshallah. Barakallahu fikum.
Haya, natazungumza kwa niaba yenu. Hucha mwogopa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Twamshukuru Mwenyezi.